Jambo na karibu tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy TV Network. Wiki hii tupo katika somo la 11 ambalo lina kichwa kinachosema UASI na maombezi, na tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu katika kitabu chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia, yani lesoni katika robo ya tatu ambayo ina kichwa kinachosema Kutoka. Na kabla hatujaanza kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa kuwa pamoja nasi, na katika wasaa huu tunaomba uweze ukafungua akili zetu tuweze tukaelewa kile ambacho unahitaji kutufundisha. Tuwezeshe tutende sawasawa na mapenzi yako katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Na mimi ninaitwa Baraka Tossy, na kama ilivyo ada ya kwamba kabla hatujaanza, hebu tusome fungu letu la kukariri katika juma hili. Linatoka katika kitabu cha Kutoka 32 fungu la 31 na 32. Nalo limeandikwa, Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa, ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika. Tunafahamu ya kwamba katika kipindi hiki Musa alikuwa hayupo kambini na Mungu alikuwa amemwita ili wapate kuzungumza wote, na walikaa huko pamoja kwa muda wa siku 40. Na huko Musa kwa yeye aliona kama muda mchache, japokuwa wana wa Israeli huku waliona kwamba umekuwa ni muda mrefu sana na Musa hajarudi, na hawajui kwamba yuko wapi na hawaelewi nini ambacho kimempata. Kwa hiyo wanaamua kutenda uasi mkuu, na uasi huu ni kutengeneza sanamu na kuiabudu na kusema waziwazi ya kwamba sanamu hiyo ndiyo iliyowatoa Misri. Wana wa Israeli walikuwa wameshuhudia miujiza mikubwa ambayo Mungu ameifanya kwa Wamisri, na Mungu alikuwa amewaonyesha maajabu makubwa, ikiwemo hata kupasua bahari na bahari ya Shamu na kuwawezesha waweze kupita, lakini pia namna ambavyo Wamisri walipigwa na kushindwa kuendelea katika hiyo bahari, na jeshi la Farao ambavyo liliangamizwa kwa namna ya ajabu kabisa. Walikuwa wameshuhudia mapigo 10 ambayo Mungu alikuwa ameyafanya kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo walikuwa kwa namna yoyote hawana sababu ya kutokumwamini Mungu kwa kile kikubwa ambacho amewatendea. Lakini inashangaza kiasi gani ambavyo wana wa Israeli wanamwacha Mungu na kuzifuata tamaa zao na kusahau kabisa kile ambacho Mungu amekifanya katika maisha yao kwa sababu tu ya Musa kutokuwepo kwa siku 40. Juma hili tunaenda kuangazia mambo mawili makubwa, na jambo la kwanza tunaangalia uasi wa wana wa Israeli, lakini pia tunakuja kuangalia maombezi kwa ajili ya wana wa Israeli hawa ambao wameasi, na tutaangazia namna ambavyo Musa anayafanya haya maombezi kwa namna ya ajabu kabisa kwa ajili ya msamaha dhidi ya wana wa Israeli. Na tukianza kabisa, tutaanza kuangazia uongozi ulioshindwa. Na hapa tunaangazia uongozi wa Haruni, namna ambavyo Haruni anashindwa kumanage, labda wanaweza wakasema hivyo kwa lugha ya Kiingereza, au anashindwa kuwaongoza hawa wana wa Israeli katika kufanya kile ambacho ni haki. Na tutakumbuka ya kwamba hii ni Kutoka 32. Katika Kutoka 20 tu Mungu alikuwa amewaletea maagizo na amewaletea amri 10, ambayo amri ya kwanza kabisa inawasihi kwamba wasiwe na miungu mingine ila Mungu mwenyewe. Lakini tunamwona Haruni anashindwa hata kuzitetea hizi amri 10 za Mungu, na anashindwa kusimama kidete dhidi ya kuwaeleza juu ya uovu ambao wanaenda kufanya wa kuamua kuanzisha sanamu au kutengeneza sanamu na kumuondoa Mungu katika nafasi yake.
Inasikitisha kiasi gani namna ambavyo Haruni anakuwa mpole na kuruhusu maovu yafanyike katika Israel pasipo kusimamia ule uliokuwa msimamo mkubwa wa kuwaambia wana wa Israel kwamba hawatakiwi kufanya maamuzi kama yale. Katika zama kuu kama hii ambayo ilitakiwa kupitiwa na kiongozi ambaye alikuwa anawaongoza wana wa Israel kwa wakati huo, ambaye sasa ni Haruni, ilimhitaji mtu imara ambaye ni thabiti, ambaye angeweza kusimama na kupinga uovu wowote ambao ungeweza kuonekana. Haruni alipigana kinyonge na hali ya kuteteleka kwake katika nafasi au katika kipindi kama hiki iliwafanya wana wa Israel wawe na uwezo mkubwa wa kumsukuma Haruni kufanya kile ambacho wao walikitaka. Na tunaona wana wa Israeli wanatoa vitu vyao kwa hiari kabisa pasipo kulazimishwa na mtu, na wako radhi kutoa dhahabu za kutosha ili kuweza kuzilainisha na kuzifanya kuwa sanamu ya ndama. Na wao wakadiriki kusema wazi wazi ya kwamba huyu ndiye Mungu ambaye alitutoa Misri, hebu tumwabudu. Katika kitabu cha Wazee na Manabii ambacho kimeandikwa na Ellen G. White, sehemu ya kwanza ukurasa wa 324 inaandika maneno ya kusikitisha sana kama ifuatavyo: Haruni alipigana na watu kinyonge, lakini tabia yake ya kutetereka na ya uoga katika wakati huo hatari sana uliwafanya watu hao kuwa washupavu zaidi. Ghasia ziliongezeka, wazimu usio na mantiki na wenye upofu ulionekana kuutawala umati huu wa watu. Wapo baadhi walioendelea kuwa waaminifu kwa agano lao na Mungu, lakini sehemu kubwa ya watu ilijiunga katika uasi. Wachache waliodiriki kushutumu utengenezaji wa sanamu hiyo kuwa ni sawa na ibada ya miungu walishambuliwa na kutendewa kikatili, na katika fujo na taharuki hizo hatimaye walipoteza maisha yao. Haruni alihofia usalama wake mwenyewe, na badala ya kusimama kwa uadilifu ili kutetea heshima ya Mungu, alikubaliana na madai ya umati wa watu. Kuna nyakati ambazo viongozi wanaamua kuacha kusimamia maadili ya Mungu, lakini kufuata msukumo wa watu. Huenda msukumo wa kifedha, lakini huenda msukumo fulani wa kimaslahi. Lakini somo ambalo tunajifunza katika siku hii ya Jumapili, ambapo tunaona uongozi dhaifu wa Haruni, ni kwamba kiongozi unapoteuliwa na Mungu, unapokuwa umewekwa na Mungu, haijalishi maamuzi ambayo utayafanya yatakuwa ni magumu kiasi gani, ili mradi tu yanasimama katika kweli ya Mungu, simamia hayo. Na wakati mwingine inaweza ikakugharimu maisha yako, wakati mwingine ikakugharimu hata nafasi yako au mshahara wako, lakini ili mradi tu yanasimamia uongozi na sheria ya Mungu, hakikisha haupingani nayo, unasimamia hiyo hata mwisho. Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka 32 fungu la 6, tunaangazia sasa hii ibada ya sanamu ilikuwaje. Neno la Mungu limeandikwa, wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka ili wacheze. Sasa wana wa Israeli tunaona wametengeneza sanamu, wametoa dhahabu zao kwa hiari kabisa, na wamempatia Haruni. Haruni maana yake yeye ndo alikuwa injinia wa kutengeneza hii sanamu. Akayeyusha dhahabu zao zote ambazo walikuwa wamezitoa, na tunaambiwa zilikuwa ni nyingi za kutosha kabisa. Haruni akazitengeneza vizuri, zikamtengeneza ndama. Na huyu ndama alikuwa anafanana na moja ya miungu ya Wamisri. Maana yake wakakumbuka kile ambacho kilikuwa kikifanyika Misri. Na kati ya hii miungu ya Kimisri, mmoja wao alikuwa anaitwa Apis na mwingine alikuwa anaitwa Hathor. Hii miungu yote ilikuwa ina sura za ng'ombe, na huyu Apis yeye alikuwa na mwili mzima anafanana na ndama au ng'ombe, lakini huyu Hathor Alikuwa na mwili wa kibinadamu lakini kichwa ndo kilikuwa cha ng'ombe. Kwa hiyo walitengeneza sanamu kama Hathor na wakaiabudu na kuisujudia, na walikuwa wakitangaza wazi wazi ya kwamba wao wanakumbuka kile cha Misri na miungu ya Misri ndo inayowaongoza na hiyo miungu ya Misri ndo iliyowatoa utumwani. Lakini walithibitisha ya kwamba hawajaumbwa kwa mfano wa Mungu, kwamba kwa sababu Biblia inatuambia Mungu amewaumba wanadamu kwa mfano wake. Kwa hiyo wao wanapoeleza ya kwamba Mungu Hathor, yani Mungu huyu anayefanana na Mungu Hathor, yani ndama, kwamba ndiye aliyewatoa utumwani, basi wanathibitisha kabisa kwamba Mungu yani wao wameumbwa kwa mfano wa huyo Mungu, jambo ambalo linakinzana kabisa na maagizo ya Mungu na ni kumkataa Mungu wazi wazi. Labda jambo kubwa ambalo tunaliona katika siku hii ya Jumatatu ambayo ina kichwa kinachosema ibada ya sanamu ni kwamba wanadamu wana namna nyingi za kutengeneza miungu yao, lakini kwa hakika nafasi ya muumbaji haitaondolewa na miungu yoyote. Na hakika sheria ya Mungu ya kwanza inayosema usiwe na miungu mingine ila Mungu itadumu. Na kwa kweli kwa wale ambao wanatengeneza sanamu na wanaamua kuziabudu hizo sanamu, jambo hilo linakinzana kabisa na teolojia ya kimungu, na hakika inawafanya wawe katika sehemu ya kustahili adhabu au ghadhabu ya Mungu. Sasa hebu tuangalie namna ambavyo ibada hii ya sanamu iliharibu nafsi za wana wa Israel. Kwa kutengeneza sanamu, kama nilivyokwisha kusema hapo awali, walikuwa wanadiriki kueleza wazi wazi ya kwamba wao wanajiondoa kwa uongozi wa Mungu, wanajiondoa katika sehemu ya kuongozwa na Mungu, na wao wanaongozwa na nafsi zao na kuongozwa na kile ambacho wanakiamini wao kwamba kinawaongoza, yani miungu ambayo haisemi, haisikii wala haineni. Katika kitabu cha Ezekiel 18 fungu la kwanza hadi la 8, Nabii Ezekiel anaeleza ya kwamba ibada ya sanamu ndiyo ilikuwa kiini cha kutosha cha majanga makubwa na taabu nyingi ambazo ziliwapata wana wa Israel. Kwa hiyo kuabudu sanamu kunaingiza taabu, kunaingiza majanga na matatizo katika taifa hili la Israel. Ukiachana na habari ya wana wa Israel, sanamu ni kitu chochote ambacho kinaweza kikasimama badala ya Mungu. Na kwa leo tunaweza tukasema inaweza ikawa ni television, inaweza ikawa ni simu yako, inaweza ikawa ni kompyuta, inaweza ikawa ni picha chafu, pornografia, inaweza ikawa ni video mbaya, inaweza ikawa muziki, inaweza ikawa kitu chochote ambacho unakipenda ambacho kinasimama badala ya Mungu. Na jambo kubwa ambalo tunaliona hapa ni kwamba pale ambapo wana wa Israeli wanaamua kumwacha Mungu, ndipo ambapo miungu mingine inajaza nafsi zao. Kwa hiyo hata katika maisha yetu, pale ambapo tunaondoa nafasi ya Mungu katika maisha yetu, tunamruhusu shetani ndiye ambaye aingie na kutawala maisha yetu, na hatimaye tutaishia katika uangamivu. Sasa baada ya haya yote kutokea, hebu tuangalie katika ghadhabu ya Mungu inavyotokea. Wana wa Israeli wamemwasi Mungu. Wana wa Israeli wameona Musa amechelewa, na kwa sababu Musa amechelewa, wameona hawana haja ya kuendelea kumwamini Mungu, kumtumainia Mungu kwamba yeye ndiye ambaye ni kiongozi wao, na kwa namna hiyo wanaingia katika kutenda maovu. Ndipo ambapo Mungu sasa anasimama na kumwambia Musa, unaposoma katika kitabu cha Kutoka 32 fungu la 9, ya kwamba tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa sasa anashuka baada ya kukaa kwa siku 40, anashuka chini, na anapofika chini anawaona wana wa Israel wameshupaza shingo, wameasi, wametenda mambo ya ajabu kabisa. Musa yupo na maandishi ambayo yameandikwa katika mbao mbili zenye amri 10 za Mungu.
Na cha ajabu zaidi, anawaona wana wa Israeli wamechanganyikiwa, na Biblia inasema walikuwa wanacheza kama wenye wazimu, yani walikuwa wanacheza kama vichaa, yani wamelewa, wamechanganyikiwa na kile ambacho walikuwa wamekitengeneza, yani ibada ya sanamu. Musa akaghadhibika sana. Na anaposhuka wana wa Israeli wanamuona akiwa anang'aa, na neno la Mungu linatuambia alikuwa anang'aa kwa sababu ghadhabu ya Mungu ilikuwa imeonekana na utukufu wa Mungu umekuwa kwake kwa muda mrefu. Nini ambacho tunajifunza kwanza hapa? Unapokaa karibu na Mungu kwa muda mrefu, unapojifunza kwa muda mrefu kutoka kwa Mungu, unabadilishwa, na kwa hakika watu ambao wanakutazama watakuona wewe ni wa tofauti. Tunamuona Musa anaonekana wa tofauti kabisa, anang'aa. Lakini hivyo hivyo katika upande mwingine tunaona pale ambapo unamtoa Mungu katika sehemu yake, basi utachanganyikiwa, utaleweshwa na mafundisho ya uongo. Shetani ataingia katika maisha yako na kuyabadilisha kabisa yawe maisha ya ovyo. Upande wa pili, wana wa Israeli wamechanganyikiwa, wamekuwa kama waliolevya kabisa, wanacheza ovyo ovyo, maasi yamezidi na yanaonekana wazi wazi, na watu hawana aibu kuyafanya hayo. Lakini upande huu tunamwona Musa amebadilika na anafanana na Mungu. Ndivyo ambavyo maisha yanavyokuwa. Lakini cha kusikitisha kabisa, Musa anamghadhibikia Haruni. Na Haruni badala ya kujishusha na kuona kabisa amefanya uovu, anaanza kutengeneza dhambi zingine. Na hii ndivyo inavyoonyesha hata katika maisha yetu kwamba unapotenda dhambi moja, unafungua mlango kwa ajili ya dhambi zingine kufanyika. Na hii tunaweza kuiona katika kitabu cha Kutoka 32 fungu la 21. Neno la Mungu limeandikwa, Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanyani hata ukatenda dhambi hii kuu juu yao? Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake, wewe unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya. Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu. Kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri, hatujui yaliyompata. Nikawaambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje. Basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyu. Haruni anatengeneza mambo mawili ya ajabu. Jambo la kwanza, anaanza kuwalaumu wengine, anaanza kuwalaumu wana wa Israel. Badala ya kujishusha na kugundua kwamba amefanya dhambi, anasema wewe unawafahamu hawa watu, wao ni mawazo yao ni mabaya siku zote. Na unashindwa kuelewa kwa nini Haruni asiwaambie kwamba kwa nini msiache hayo mawazo yenu mabaya, acheni hicho mnachokiwaza, Mungu anahitaji hivi na hivi, lakini yeye akakubali. Lakini jambo la pili, Haruni anasingizia uchawi, yani muujiza fulani umefanyika, yani kwamba walizileta hizo dhahabu na yeye akazichukua, na Biblia inatuambia akazitupa tu kwenye moto, basi ukatokea huo muujiza na sanamu ya ng'ombe ikatokea. Jambo la ajabu kabisa. Huyu Haruni ambaye anasema hivi ni yule aliyepewa nafasi au bahati pamoja na wazee 70 walioenda kuonana na Mungu mlimani. Lakini tunaona namna ambavyo na yeye anakuwa haraka katika kupoteza kile ambacho ni uwepo wa Mungu katika Israel. Kwa hakika ghadhabu ya Mungu inawaka juu ya taifa la Israel. Sasa baada ya haya yote kutokea, ghadhabu ya Mungu imewaka na Mungu anahitaji kuangamiza wana wa Israel. Ndipo ambapo Musa anaanzisha tena maombezi. Anaanza kuwaombea wana wa Israel kwa nguvu kabisa. Na ndipo ambapo fungu letu la kukariri linapatikana kutoka hapo. Neno la Mungu linasema, Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika.
Namna gani ambavyo Musa anaweza kusimama na kusema maneno kama haya, kwamba yale yote ambayo nimeyafanya yaonekane si kitu na unifute katika kitabu cha rehema. Ni kiongozi gani ambaye anaweza akakubali kwamba asipewe fadhila ya taifa lake kuongezeka au aongezewe mshahara na wenzake wanaotenda maovu katika ofisi yake wafukuzwe? Nani ambaye anaweza akakataa? Lakini tunamwona Musa anakuwa tofauti. Yeye anasimama, tunaweza tukasema leo katika ofisi yake watu wanafanya maovu katika ofisi yake, lakini anaenda na kuwatetea kwamba kwa kweli mimi naomba usiniongezee tu mshahara, niachie mshahara ule ule, lakini naomba hawa watu wasamehewe, na kama sivyo basi na mimi niachishwe kazi. Jambo ambalo ni la ajabu kabisa ambalo Musa analifanya. Na tunaweza tukaliona kwamba lilikuwa ni jambo rahisi, kwamba Musa alienda tu akaongea na Mungu hivyo, lakini lilichukua muda, lilichukua nafasi kubwa kufanyika, lilihitaji nguvu, lilihitaji kufunga. Na tunamwona Musa anafunga usiku na mchana tena siku 40, tofauti na zile siku zingine ambazo alikuwa amezitumia pamoja na Mungu siku 40. Na tunaweza tukaona hilo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 9 fungu la 18. Musa mwenyewe anasema kama ifuatavyo: nikaanguka nchi mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana, kama pale kwanza, sikula chakula wala kunywa maji, kwa sababu ya makosa yenu yote mliyokosa, kwa kufanya yaliyo maovu machoni kwa Bwana na kumkasirisha. Kwa kuwa niliogopa hasira na makamio aliyowakasirikia Bwana kutaka kuangamiza, lakini Bwana alinisikiza wakati huo. Bwana akamkasirikia sana Haruni, akataka kumwangamiza, nikamwombea Haruni naye wakati huo. Kisha nikaitwaa ile dhambi, oh haleluya, nikaitwaa ile dhambi yenu, huyo ndama mliyemfanya, nikamteketeza kwa moto, nikamponda, nikamsaga tiki tiki, hata akawa laini kama vumbi. Nikalitupa vumbi lake katika kijito kilichoshuka kutoka mlimani. Namna ambavyo Musa anafanya, namna ambavyo anawaombea wana wa Israel kwa siku 40 tena pasina kula, usiku na mchana, huku amepiga magoti mbele za Bwana. Musa anaonyesha moyo wa kipekee kwa viongozi, kuwa na rehema kwa ajili ya watu, namna ambavyo anafanya. Na hii inamuonyesha Musa ambavyo anasimama akionyesha kama vile Yesu ambavyo angekuja kufia dhambi ya wanadamu. Musa anasimama akiashiria namna ambavyo Yesu atakavyokuja na kufa pale mtini kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kwa hakika dhambi hii kubwa ilitakiwa kuangamizwa, na kwa kweli pasi na kuangamizwa hii dhambi, matokeo yake yangeonekana tena. Juma hili tunaona kazi kubwa ya Mungu kwa watu wake. Mungu anahitaji watu watende sawasawa na mapenzi yake. Mungu anatamani watu wake wafanye kama vile ambavyo yeye ametoa maagizo yake. Na kwa kweli pale ambavyo wanadamu wanatenda dhambi, matendo hayo yana gharama kubwa, na gharama yake ilimuhitaji Yesu kufa pale mtini. Na kwa kweli hatimaye gharama ya dhambi itamhitaji mtu kufa na kuangamizwa na kuchoma katika moto. Kwa hiyo kama hatutatubu na kama tutaendelea na ushupavu dhidi ya maagizo ya Mungu kama wana wa Israel, tutaishia katika hali mbaya ambayo kwa hakika itatupoteza. Mungu atusaidie na atubadilishe tuweze kusimama imara na kuanza upya tena leo. Huu ndio mwisho wa somo letu katika juma hili, katika jina lake Yesu Kristo. Amina.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunashukuru kwani umetufundisha mambo mengi ambayo yanatusihi kusimama imara kwa ajili yako na kwa ajili ya maagizo yako. Tusaidie tutende sawasawa na mapenzi yako. Tusaidie tusikuangushe katika kile ambacho umetupatia tufanye. Katika jina lako Yesu Kristo, amina.